Mimi jina langu naitwa Francis Nkwabi Makoye, umri wangu ni miaka 66. Ni mstaafu mtumishi wa umma benki, nilianzia benki CRDB 1984 mpaka 95, nikahama nikawaenda benki ya Posta, kwa sasa TCB benki 1996 mpaka 2018 nikastaafu. Kabla ya kustaafu nilikuwa nimeshaanzisha kampuni kama mwekezaji, kampuni ya ujenzi nyumba na barabara mwaka 1997 tarehe 21 Januari, kwa ajili ya kuwekeza kuwasaidia vijana ambao ni hawana ajira. Kwa hiyo nikawekeza katika miundombinu. Nilisajiliwa na CRDB Contractors Registration Board mwaka 1998 ndio bodi ikaanzishwa. Sisi waanzilishi. Tumeendelea na kazi, na kazi zangu mara nyingi zilikuwa nilijikita kwenye kazi za serikali hapa Dar es Salaam. Kulikuwa na mradi wa viwanja 20,000 ili kwa ajili ya kuboresha makazi ya wakazi wa Dar es Salaam, ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kazi ambayo ilianza kabisa ikaanzia wilaya ya Temeke, manispaa ya Temeke. Tumefanya kazi Kibada, Kizeulole, Kimbiji na sehemu nyingi za hapa Dar es Salaam. Tumetengeneza drainage system, tumetengeneza kule Kibugu Kinyamwezi. Mwaka 2014 na 15 kulikuwa na mradi wa Kibada. Tulimaliza vizuri, kukawa na nyongeza ya kazi. Tukakubaliana, tukasainiana mkataba, tukakubaliana ile tukaimaliza na hiyo kazi kwa muda mzuri tu. Wakati tunamaliza ile kazi ya Kibada, ikatokea kazi nyingine ya JKT Mbweni. Nao ilikuwa chini ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo Makazi, kwa sababu kwa ajili ya viwanja vya serikali kule JKT Mbweni JK area, ambapo ni kazi ni ku drainage system na nani inaita gravel roads na drainage system. Tumeifanya hiyo kazi kwa nguvu zote. Bahati nzuri ilikuwa inatakiwa haraka sana iishe kwa muda maalum. Tulichukua vifaa kwenye credit base kwenye maduka hardware mbalimbali na watu binafsi. Ikabidi tuimalize kwa muda ambao unatakiwa 2010 tukawa tumemaliza kwa muda maalum. Baada ya kumaliza kukatokea changamoto ya malipo ambao tulitakiwa tulipe mwaka 2018 huo. Sasa ikawa malipo yakawa yamechelewa kadri ya malipo yalivyokuwa yanatiririka, kwa sababu imegawanyika mbili. Kila certificate inalipwa kwa muda unaotakiwa ndani ya siku 28, lakini tukachelewa kulipa zile hela mpaka 2000 tarehe 6 mwezi wa 4 2020 ndio zikalipa zile za 2016 zote. Kwa hiyo pale benki kukawa na malimbikizo mengi ya riba. Muda kwa hiyo kama nilikuwa nimewekeza kama ni mwekezaji wa kizawa, kwa sababu ni serikali yetu, nikaona basi tutakaa kutokana na mkataba ulivyo, tutaupitia mkataba wetu itakuwaje, kile kiasi ambacho kilikuwa kimebaki inatosha kulipa kabisa nyumba na madeni ya watu na vijana wengine ambao wanadai na nani pamoja na hati. Bado nilikuwa nimeweka hati ya nyumba yangu. Ile malipo ya kwanza nilipolipo ile ambayo ya tarehe 6 mwezi wa 4 2020 ilibidi niwatoe wale ambao wali support kwa yani ambao waliniwezesha kumaliza mradi kwa muda mwafaka, ili kesho na kesho kutwa niweze kukopesheka tena, kwa sababu kazi za ujenzi zinatakiwa uwe mwaminifu. Kuna vifaa vingine unachukua ni credit basis, ukilipwa na wewe unawalipa. Kwa hiyo ikabidi niwalipe yote, hela ikaisha. Ikabaki sasa ile hati yangu, yaani ibaki nyumba yangu ambayo ninaishi mimi na familia yangu, kama hapa tuko kama familia. Ni familia yangu tangu nimestaafu. Kama nilivyosema nimefanya kazi miaka 34 benki kwa uaminifu sana. Na kampuni yangu nilianzisha kwa ajili ya kuwawezesha wazao vijana. Niliona vijana wengi ni wataalamu, wanajua. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi vizuri tu kwa sababu ni wataalamu, nilikuwa haina madhara na kazi yangu. Nilifanya kazi vizuri ofisini kwa uaminifu Na kazi zangu zote ambazo nilikuwa napewa na tenda na serikali nazo zimefanyika vizuri tu, miradi yote iliisha kwa vizuri kwa utaratibu. Kwa hiyo changamoto imekuja ndani sasa, malipo ya nyumba yangu ambayo nimeiwekeza mimi mwenyewe ambayo ndio ninaishi. Benki imehitaji hela yangu. Na tarehe 31 mwezi wa 12 waniletea notice ya madalali ambao wanaitwa Adira, nayo hapa ambayo itakuwa nilipwe. Sasa nimejitahidi kila juhudi tangu kipindi kile 2021 kufuatilia malipo kila ofisi, imekuwa ni shida kupata jibu. Nimeanza na mkoa hapa nilipeleka ngo nisaidie, nikapeleka kule mwezi wa 5, na apate ramani kwa sababu ni mwakilishi wa rais wa nchi, itakuwa rahisi kuliko kufuatilia, lakini yeye hakupata majibu. Nimesembea Dodoma, nimeenda mara nyingi sana, nimepeleka mwenyewe kwa dispatch, singine wamepokea kwa dispatch singine, lakini sasa majibu inakuwa ni hamna. Kama unavyoniona mimi siwezi kubeba hata mimi kubeba zege siwezi. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba unisaidie. Nimejitahidi sana kuomba msaada waweze kukuona, lakini imeshindikana. Nyumba yangu inauzwa, nadaiwa na benki na hela ziko serikalini ambao nimefanya kazi kwa muda mrefu, na mimi nilikuwa mtumishi wa umma, nimefanya kwa uaminifu sana. Sasa leo nimewekeza kila kitu hapa kwenye nani, kwenye nyumba hii na watoto wangu pamoja na pension yote inaisha, ni madeni. Bila wewe mama, yani siwezi kufanya chochote. Nina watoto na familia, hata hela ya kula ni shida. Nikiondoka mfano niondoke kwenye nyumba ambayo nimejenga kwa miaka zaidi ya 30, nitaishi wapi? Na mimi siwezi kuombaomba, nitafanya kazi gani? Siwezi hata kubeba nani miti, siwezi hata kubeba nani biashara nini zake. Na kampuni ambayo isaidia kwa sababu ya kuwasaidia vijana, kuwekeza kwangu serikalini imekuwa ni mateso, nahangaika, nimefanya kazi kwa miaka 30 na pamoja na pension. Kwa hivyo nimeishia kwenye shida. Ni mama wa wanyonge, ninaomba sana unisaidie ili niweze kulilipa hilo deni. Sio kwamba naomba msaada, ni deni, ni kazi ambayo imefanya iko ndani ya mkataba, iko kwenye nani, kwenye mikononi mwa serikali. Mama, naomba sana, nina watoto, nina kila kitu, siwezi kula. Ndani ya siku mbili tatu zimebaki hapo na naweza nikatolewa hapa nje. Benki wanataka hela yao na tayari madalali wamepewa notice ya kuna na wameshaanza na kuanza kuleta watu wa kununua. Nitaenda wapi? Na umri huu siwezi kwenda pa kwenda. Naomba sana Mama Samia, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo mama, naomba msaada wako. Serikali yako tukufu, naomba sana unisaidie. Wewe ni unasaidia wanyonge, unasaidia watu kwa kila aina. Najua kabisa mama, ni wewe ni watu ambao unatetea watu wanyonge, walemavu kama mimi hapa nilivyo, nimefanya kazi, yeah. Naomba, nina imani kabisa mama utaniingilia kati. Wewe ndio mwisho kabisa, hamna kitu kingine mama. Nakutegemea wewe. Sina mahali pa kwenda kabisa, msaada wangu ni huo mama, naomba nikuone mahali popote. Mungu, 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 Mungu akusaidie sana mama, unione hapa nilivyo. Njia za kukuona zimeshindikana mama kwa kani. Na ndio maana nikawaita waandishi wa habari niweze kutoa malalamiko yangu na sauti yangu niweze kuyangu isikie, niweze kupata haki yangu ya msingi ambayo iko kwenye mkataba, sio kuomba msaada. Naomba sana Mama Samia, mahali popote ulipo, naomba popote walipo serikali kuu, naomba sana mnisaidie, mnisaidie mama. Wewe ndio kila kitu mama, naomba, sina msaada mwingine, niweze kukomboa nyumba yangu na benki.
Ni mke wa baba aliyemaliza kuzungumza hapa, Francis Makoye Nkwabi. Mimi ndio mke wake. Tumeita vyombo vya habari hapa kwa ajili ya kuja kuelezea ili mama huko uliko uweze kutusikia, uweze kusikia sauti hii tunapozungumza mahali hapa. Kama alivyoeleza mume wangu, hali yake sio nzuri, anaumwa na pesa sina ya kumlipia hospitalini. Hapa tumepewa notice toka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana, na tayari wameshaanza kuleta madalali. Mama, huko uliko, ukiwa kama mama mwanamke mwenzetu, tunaomba sauti unaposikika mahali kokote ulipo, naomba mama utusaidie. Kama ni jitihada Mungu amezichukua sana, ameenda kila ofisi, kila aina, kwa mkoa ameenda, Dodoma ameenda, Kila ofisa amepeleka nyaraka zake, lakini mpaka leo hii mpaka tumefikia hatua ya kuita waandishi wa habari ili tuweze kutoa malalamiko yetu mbele ya vyombo vya habari hivi. Mama, mama, nakuomba mama, wewe ni mama ambaye tunakuamini, unatuongozea nchi yetu vizuri. Wewe ni mama ambaye tunakuamini, tunaomba utuhurumie, tuangalie kwa jicho la tatu, tuangalie kwa jicho la tatu. Nitapeleka wapi familia yangu? Nitapeleka wapi familia yangu mama? Mama, huko uliko mama, ninakuomba mama, ninakuomba mama, wewe ni mama wanyonge mama, wewe unasaidia watu wengi mama, tunaomba ukatuone mama. Mama, tunakuomba, wewe ni mama wanyonge, wewe ni rais wa wanyonge, unatetea watu, unatetea wananchi wako. Ninaomba mama ukatuone, naomba mama ukatuone tulivyo mahali hapa. Niko na familia hii unayoiona mahali hapa, hatuna pa kwenda mama. Mama, tukiuza nyumba tutaenda wapi mama? Hatuna nyumba nyingine ama ni nyumba hii mama. Mama, ninakuomba mama, tusikie kilio chetu mama, tusikie kilio chetu mama, tuangalie mama, unavyomwona baba huyu hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya lolote. Tutaenda wapi mama? Mama, tunaomba usikie kilio chetu mama, tunaomba usikie kilio chetu mama. Mpaka tumefikia hatua kuita waandishi wa habari, amehangaika miaka, amehangaika, lakini matokeo bado hatujaona mama. Mama, wewe ni mama mwenzangu, na mimi nikizungumza hapa ni mwanamke mwenzio. Wewe ni mama wa huruma, tunakujua mama una huruma. Najua mama una huruma mama, unaihurumia hata nchi yako unavyoiongoza na tuhurumia. Mama, tunakuomba mama, tunakuomba mama, tuhurumie mama, tusaidie mama, tusaidie mama utakaposikia sauti kokote uliko, kokote uliko mama, kokote uliko mama. Tunakuomba mama tusaidie. Tunakuomba msaada mama, hatuna msaada mwingine. Ndio maana mpaka tumefikia mahali hapa kwa kuita vyombo vya habari. Ina maana tumefika kikomo, ila tumejua kwako utatusaidia mama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.